Mpaka sasa hivi kinachoendelea ni mijadala mbalimbali kuhusu mustakabali wa msimu wa mashindano ya ligi barani Ulaya na ulimwenguni kote, mahali ambako ligi zimesimama kutokana na hofu ya kusambaa kwa virusi hivi vya maradhi ya Corona. Nchini England kumekuwa na mijadala mingi kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa na makamu wa rais wa West Ham, Bi Karren Brady, ambaye amependekeza kwamba msimu ufutwe, kitu ambacho hakijakubalika sana miongoni mwa baadhi ya mashabiki wakiwemo mashabiki wa Liverpool. Of course hili limepokelewa vyema na wachezaji wa, I mean, mashabiki na viongozi wa timu ambazo ziko kwenye ile hatari ya kushuka daraja, lakini timu kama Liverpool of course hawaja receive hili pendekezo vizuri. Kwa hiyo ligi ya England leo hii Jumanne wanategemewa kwamba watafanya maamuzi ya nini kitakachoendelea, na mpaka sasa hivi imefahamika kwamba kama msimu hautoisha kwa ule muda ambao umepangwa, ligi ya England itaingia hasara ya pauni bilioni 3, ambayo ni fedha ya televisheni. Kila mmoja anafahamu kwamba stream kubwa ya revenue kwa timu za England ni fedha za televisheni, na of course ni kitu hicho hicho kwa timu za maeneo mengine, mathalan Italy, Hispania, kwa timu kubwa zile Real Madrid na Barcelona. Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba hizi ligi, na of course kila ligi ina operate independently, lakini kuna baadhi ya vitu hawawezi kuacha kushirikishana kwa sababu wana common interest. Kwa mfano kuna mashindano kama haya ya Euro ambayo yalikuwa yafanyike mwaka huu, most likely ni kwamba haya mashindano yataondolewa kwenye ratiba na kuahirishwa kwa mwaka. UEFA imetoa pendekezo la fidia ambayo mataifa yatapaswa kulipa ambayo ni pauni milioni 300 kama mashindano hayo yataondolewa kwenye ratiba. Kuna mashindano ya UEFA Champions League, kuna mashindano ya UEFA Europa League, yote yakiwa ndio kwanza yalikuwa yanaanza hatua yake ya mtoano. Kwa kesi ya UEFA Champions League, hatua ya mtoano wala hata haikuwa imekamilika, kuna baadhi ya mechi zilikuwa zijachezwa. The same thing with Europa. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kuona jinsi gani mashindano haya yanaweza yakawa rescued, yakaokolewa na kuweza kumalizika ndani ya muda mathalan mpaka kufikia mwezi wa 5 ama mwezi wa 6. Na inaonekana kabisa kwamba huenda michuano ya Euro haitofanyika na itafanyika mwakani. Huenda hilo likaikumba pia michuano ya Olympic ambayo mwaka huu ilikuwa inafanyika Japan, na Japan ni moja kati ya mataifa ambayo yamepata athari kubwa za maradhi haya. Kwa hiyo michuano hiyo inaweza isiendelee, lakini kuna mashindano ambayo yamekuwa yakiendelea, kwa mfano ligi ya Uturuki, ligi ya Urusi, kuna mashindano ya WWE Wrestling kwa mfano kama WrestleMania ambayo yatafanyika bila mashabiki. Ligi ya NBA nayo imesimama, japo kuna ripoti kuhusu wachezaji kama Rudy Gobert na Donovan Mitchell ambao wanacheza timu ya Utah Jazz na mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri, hakuna hofu yoyote, japo kuna kocha mmoja wa timu za vijana za Malaga huko Hispania ambaye ndio mtu pekee miongoni mwa hawa wanamichezo ambaye hadi sasa ameripotiwa kufariki dunia kutokana na haya maradhi ya Corona. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, tunangoja kuona kama msimu wa ligi mbalimbali Europe utakuwa ndio umeishia hapa au utaendelea, na kama utaendelea, utaendelea kwa minajili ipi. Kuna mapendekezo yametoka kutoka UEFA kwamba UEFA wanaweza waka hold mini tournament ya kumalizia hii michuano ya UEFA Champions League, UEFA Europa League, na imependekezwa nchi kama Uturuki au Urusi, mahali ambako maambukizi ya virusi hivi hayajafika kwa ukubwa ule kama maeneo mengine, na ndio maana ligi na mashindano mengine yanaendelea huko kama kawaida, japo mashabiki hawaruhusiwi kwenda kuhudhuria. Kwa hiyo moja kati ya options ambazo UEFA wanazi explore ni kuangalia uwezekano wa kuhold hatua za nusu finali na finali za michuano hii ya UEFA Europa na UEFA Champions League kwenye nchi moja ambayo haijapata athari, ili mradi mashindano haya yaendelee na kujaribu kuokoa ile hasara ya mamilioni ya pauni ambayo inaweza ikawa incurred kama mashindano haya hayatoendelea.